Activity.
Eh.
Ukiongelea kitu yenye ni eco friendly inamaanisha ni kitu ambacho haitoi carbon dioxide, carbon 2 oxide, okay? Haichafui mazingira kwa njia nyingine yoyote. Kama ingekuwa inatumia engine, kuna ile moshi ambayo inatoka CO2 na pamoja na soot na tar zinaenda kwa ozone layer, zinaharibu layer. Sawa sawa, zinaharibu hali ya hewa. Lakini hii unatumia tu gravity.
Mm.
Vile jinsi vile tunatembea, sio tuko eco friendly. Hakuna kitu chochote ambacho tunatumia in terms of energy. Sasa hii the same same zip line inatumia tu uzito wako na gravity unateremka. Okay? Yeah. So hakuna chochote ambacho kinatumia hapa umeme. Sawa sawa.
Okay.
Very good question actually.
Okay.
Na ndio maana activities zingine kama bicycle riding, mbona hatujaweka hapa quad bike? Kwa nini? Kwa sababu inatumia engine. Hatutaki kuharibu mazingira. Alafu hiyo sauti, kelele, wanyama, si unaona tumeingia tu na wakima wakatoroka. Hao ndio velvet monkey. Wametoroka kwa sababu wamesikia tu kelele. That's why tuli insist on silence.
Silence.
Yes.
Okay, umesema kuna advantage na za kuwepo hichi kidude.
Disadvantage.
So can you tell us
Disadvantage.
the disadvantage since you've got this thing?
Ya kuwa Disadvantage.
Mm.
Yeah.
Disadvantage number one ilikuwa pruning of trees. Unaona hizo miti tumefanya a lot of pruning, eh?
Yeah.
Yeah. Yaani tumejaribu kwa njia yoyote ile kuacha mti ukibaki ukisurvive, lakini kwa nyingine unapata waya imepita kwenye hiyo mti karibu na mti kabisa. So inatu demand tufanye nini? Tufanye pruning. Na actually we don't cut the tree, we do the pruning. So next time inaanza kumea. So unaona ishaanza kumea.
Yes.
So never nobody ever get a shock over there.
Shock.
Yeah.
Wewe umeongelea mambo ya umeme.
No, it's not like that.
Haitumii umeme.
Like
Mshtuko.
Oh, mshtuko.
Yeah.
Ah, I get it, I get it now. Okay. There is a disclaimer there. There is always a disclaimer there. You can't operate any business without a disclaimer. By the way, business, kama utawahi fungua tour operation ama nini, things do happen. Utabeba mtu na Alphard yako, utagongwa kule. Unaelewa? Unaweza gongwa, utapata accident.
Mm.
These are things which are there. Msiwahi, business is gonna disadvantages, ndio? As long as si kitu ambacho wewe umekusudia, you are protected. Juu uko na disclaimer pale. Mtu anasema hana kwanza kuna effect. Una ugonjwa wa moyo hauna. Hauna. Ndio unaweza fanya hiyo zipline. Kuna sheria kule. That's why we know in case ukifanya na una hiyo ugonjwa na huja declare, then wanakuja wanatuambia ulikuwa na ugonjwa wa nini? Wa moyo, alafu unakuja kutuambia later, ah, no, you want compensation because mmoja wetu aliweza ku, unaona? It doesn't work like that because kuna disclaimer pale, kuna sheria ambazo una sign.
Hapo kwenye sheria mwanzo tuliuliza swali ukasema kwamba kuna baadhi fulani anakuwa kiongozi wenu anapewa.
Disclaimer hiyo.
Okay. Wengi wetu nafikiria kama hatukifahamu hicho kitu, lakini kutokana tumeuliza swali hatukujibiwa. Tunataka utujibu at least kwa shortcut tu kwamba kinahusiana na kitu gani.
Disclaimer ni sheria, risk. Unajua risk, unajua insurance?
Yeah.
Yes.
Unajua insurance?
Yeah.
Yeah.
Insurance huwa ina cover nini? Liability, risk, eh?
Yeah.
Yeah.
Risk. So risk number one, kama umeinsure, tunataka tutumie kitu ambacho tunajua kuinsure gari. Ukiinsure pale gari, mna insure against what? Accident, si ndio?
Mm-hmm.
Mna insure against fire, vitu kama moto. No. Kama mjainsure kuhusiana na moto, gari yako ikiwaka moto pale hautalipwa kwa sababu wewe uliinsure against accident, not fire.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Haya, sasa hiyo disclaimer inabeba sheria na masharti. Kitu cha pili inabeba risk. Kuna sheria, sheria ni hii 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 moja, inafaa ufuatilie sheria na hii. Alafu risk ni vitu ambavyo vinaweza kukumba. Hizo ndio vitu ambazo tunaweza cover. Unaelewa? Umekuja ukaanguka kutoka kwa mnara, ukaanguka chini na we mwenyewe ulijiangusha literally. Una expect sisi tuanze kusema no, mgeni wetu ameanguka sasa. No. Kwa sheria pale imeandikwa mtu mwenye anaingia hajazongwa na mawazo. Labda mtu anataka commit suicide. Unaelewa? Things like that happens.
Mm.
Like hatuwezi wacha any stone unturned. Disclaimer ina cover hizo vitu. Cha pili, disclaimer pia ina cover watu ambao ni chini ya miaka 18 ambao wazazi wao ndo wanahitaji kufanya nini? Sign for them. Okay? Sign for. Umeelewa? Sign for. So hao ndo wanaweza, juu yeye ndo ako na consent, anaweza sign for mtoto ambaye ako chini ya miaka 18. Disclaimer inabeba tu hizo, si sheria nyingi sana, lakini ukishaanza kufanya business ama ukishaingia kwenye market ya business, most likely utapatana na hizo vitu zinaitwa kandarasi.